Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Hello Skin Lovers, tumekutana tena leo kwa mara nyingine, mpo na mimi Queen Rose katika kipindi chetu cha Ng'ara na Queen Rose katika peji yetu ya ER Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kudondosha comment ya swali lako ya chochote unachotaka kuuliza. Leo nitabase na kitu ambacho kinaitwa jinsi ya kutunza ngozi kwa kutumia limao. Katika makala hii utapata kujua sababu mbalimbali zinazofanya watu kutokuwa na ngozi zisizokubalika. Mbali na hali ya hewa, pia matumizi ya pombe, sigara, cream kali ambazo zimekuwa zikitumiwa na watu bila kujua madhara yake kumechangia kwa kiasi kikubwa tatizo hilo. Ngozi kwa kawaida inatakiwa ijitengeneze yenyewe na si kutengenezwa kwa vipodozi kama wengi wanavyodhani. Ulaji wa matunda na mboga mboga, majani na wingi wa kunywa glasi 8 za maji kila siku ni njia nzuri kama unataka kuwa na ngozi nzuri isiyo na madoa wala ukavu ambao haupendezi. Wengi wanaacha kula mboga mboga na matunda kwa wingi, hata kutokunywa maji ya kutosha, na badala yake wamekuwa wakitegemea kuwa na ngozi nzuri, jambo ambalo ni ngumu. Mara kadhaa tumeshuhudia watu wanaopaka cream kali wakiwa kama wanaungua usoni, huku uso na mwili ukionekana kuwa mkavu. Kuna watu wamekuwa na ngozi za asili na hata unapowauliza baadhi yao hawajawahi kupaka cream hata siku moja, na bado wana ngozi nzuri zinazovutia. Hawa wamekuwa wakila kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza ngozi zao kutokea ndani. Pia wengi wanaharibu ngozi zao na kuwa na madoa madoa kutokana na kutumia makeup kwa muda mrefu, na hata unapogundua kuwa ana tatizo la madoa, anakuwa akijaribu kutumia cream nyingine kwa ajili ya kumaliza tatizo hilo, jambo ambalo linazidisha kuleta madhara katika ngozi yako. Unaweza kutibu ngozi yako yenye madoa usoni kwa kutumia limao, kwa sababu ina vitamini C iliyopo katika limao husaidia sana katika kuondoa chunusi kwa haraka. Tunaomba tupate break kidogo, nikirudi nikuelezee jinsi ya kutibu ngozi yako kwa kutumia limao.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Nimerudi tena na kuelezea jinsi ya kutumia ngozi yako kwa kutumia limao. Maana nimeshusha maelezo, wengi watauliza sasa mbona tunaambiwa tusitumie cream kali, tutumie nini, tufanyeje? Kwa hiyo nakwambia jinsi ya kutumia limao, kitu ambacho rahisi unaweza kukipata nyumbani kwako ukakitumia kuondoa hilo tatizo ulionalo, kwa ambaye ameshawahi kutumia cream kali au ambaye anahitaji kutumia cream kali, basi ufanyeje? Unachotakiwa ni kutumia maji ya limao yaliyo fresh na usiyalaze maji hayo kwa matumizi ya baadaye. Ina maana unachukua limao lako, unalikata, yale maji ndio yanayotumika katika kwenda kukutibu wewe. Usichukue yale maji ukaweka kidogo kwamba leo nitayatumia, kesho nitayatumia mengine. Usifanye hivyo. Maji yaliyolala ya limao hayasaidii kuondoa tatizo. Tumia yale maji kwa leo tu, kesho utatafuta limao lingine. Limao ni bei rahisi sana kulipata kuliko hizo dawa mnazoambiwa za madukani za wapi. Hii ni tiba asili ninayokuambia. Kisha paka sehemu zilizoharibika kila unapolala usiku. Leo chukua limao moja au kipande cha limao, kata, kamua yale maji yake, paka sehemu zenye shida, kama ni umu kwenye mashavu, kama ni kwenye makwapa, sehemu za mapajani, kwenye mapaja meusi, tatizo la mapaja meusi, chukua paka sehemu zote zenye shida, kisha lala usiku. Fanya hivyo kila siku. Njia nyingine hii itasaidia kukausha ngozi yako kutokana na mafuta yaliyosababishwa na uvimbe. Mafuta yaliyosababishwa na uvimbe ni mafuta gani? Ni yale mafuta ambayo mtu ametumia, mtu alikuwa na sura ya mafuta, kaenda kununua losheni ya mtu ambaye ana uso mkavu, kaenda kununua yeye mtu ambaye mwenye uso wa mafuta. Mafuta yameongezekana katika mwili au tuseme ngozi ya uso yamejaa mpaka ameenda kumletea uvimbe. Uvimbe unakuja kutokea chunusi. Kwa hiyo maji ya limao yanasaidia kuondoa uvimbe. Kwa hiyo hasa hii ni tiba kwa wenye shida ya chunusi. Asubuhi unachotakiwa ni kwenda Kunawa na maji ya uvuguvugu mara kwa mara. Kwa usiku ulipopaka maji yako ya limao, asubuhi unatakiwa uende haraka tu pale utakapoamka, uende ukanawe na maji yako ya uvuguvugu mpaka usoni, nawia usoni ili kuondoa kile ulichokipaka jana, ili usishinde nacho. Nawia asubuhi maji ya uvuguvugu. Kingine unaweza ukachukua limao ukachanganya na manjano, iwe manjano ya lile tunda lile ama manjano ya poda, manjano yoyote. Chukua, korogea katika chukua unga wako, korogea au saga ile manjano yako ya tunda, utia kwa pamoja na changanya pamoja na maji ya limao. Pia jifanyie kama scrub kila usiku, yani kila kabla hujaenda kulala jifanyie hiyo kitu. Kitu cha kuzingatia ni njia hii sio nzuri kwa wale wenye ngozi laini. Hicho kitu ni cha kuzingatia sana sana sana. Hii tumesema ni kwa wale wenye ngozi kavu, wenye ngozi za chunusi, wenye ngozi za uvimbe, wenye ngozi zilizoharibika na cream kali, wenye weusi humu mashavuni. Lakini hatujasema hii ni tiba kwa mtu ambaye mwenye ngozi laini, haina shida yoyote. Mwenye ngozi kama hii ya kwangu haina shida yoyote, usiende ukatumia hii kitu, itakuharibu sana na itakuondolea muonekano ambao utakuwa nao tena, utapotea, kwa sababu hii haihusiani na wewe. Itaenda kukuosha mafuta yako yote, utarudi katika lile tatizo la ngozi iliyokauka. Kitu kingine cha ziada, leo sitakuwa na mambo mengi sana, nakupa kama niongeza, hiki kipo nje na limao. Ukihitaji macho yako yawe meupe na wewe yanavutia kwa mng'ao, tumia asali mbichi na uhakikishe ni safi, haina chenga chenga za uvimbe, za vumbi lolote. Dondoshea kwenye macho yako kama dawa ya macho na utulie kama dakika 5 ndio ufumbue macho. Ni nzuri na utakuja kunishukuru hapa. Ila angalizo, ukiweka lazima iume mpaka ikuwashe kama ndani ya dakika 5 ndio utakuwa haiumii, maana asali inatibu vidonda pia. Mara nyingi macho yetu huwa na vidonda vya ndani bila sisi kujua. Kwa hiyo ukishaweka asali yako huko na unaenda kujiponesha, jua huna vidonda. Asante na karibu tena katika kipindi changu kwa mara nyingine. Kama unahitaji ushauri wowote, una tatizo lolote, dondosha hapo kwenye comment. Tukutane kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nawapenda sana and bye.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.